Newly posted Kiambu County Commissioner George Matundura has issued a stern warning to drug cartels operating in the county, vowing to intensify efforts to eliminate the menace. Speaking during Madaraka celebrations at Gatuanyaga Primary School, Matundura said fighting drug cartels in Kiambu would be among his top priorities, adding that he had successfully targeted and tackled similar challenges during his previous postings in Nyeri and Nyandarua counties. The county commissioner said he would soon tour all sub-counties to help establish subcommittees aimed at addressing drug abuse and other security concerns. At the same event, Juja Member of Parliament George Kiunjuri urged leaders to refrain from making derogatory remarks, warning that such statements could trigger chaos in the future.
Tuko na hiyo ya Gatuanyaga Primary.
Mambo ya pombe haramu, mambo ya madawa ya kulevya, sitasahau kusema. Ningependa kuwaomba wananchi, tumejitolea, mimi mwenyewe nimejitolea, nitakuwa natembea hapa, tutatembea, tutaongea na watu ya kila sub county. Tunataka tuanze hizo vita, tuhakikishe kwamba hizo dawa haramu tumezimaliza katika jamii. Naomba ushirikiano wenu, naomba munisaidie tufanye kazi pamoja. Mimi niko tayari kufanya kazi, sijaletwa hapa kuja kulala. Mzee aliniambia I leave a legacy and I want to leave a legacy.
Niweze kuambia wale ambao wako na matamshi ambayo ni ya kuvuruga amani ya nchi hii, niwaambie sisi kama Wakikuyu, sisi kama kabila ya mlima, sisi kama Wakenya ambao wanaishi nchi hii, hakuna mwenye amepewa shamba ya bure katika jamhuri letu la Kenya. Sisi zote tumegharimika kupitia wazazi wetu hawa ambao walipigania uhuru wa jamhuri hii, wakaweza kung'ang'ana, wakanunua haya mashamba ambayo tunaanza kuambiwa ati tulipora mashamba, tumeiba mashamba ya wenyewe, tumechukua ardhi za wenyewe. Sisi tunataka kuwafahamisha wale viongozi ambao wako na matamshi kama hayo ya kwamba sisi kama Wakikuyu, kama watu wa mlima, kama Wakenya, sisi hutoa pesa zetu kuhakikisha tumerithi nchi hii kwa njia ya kununua ardhi tuweze kuweka familia zetu.
For years, pregnant women in Kiwawa Ward